Kanisa la sasa halina muda na neno la Mungu. Kanisa la sasa lina kasoro nyingi, na ndio maana linazidi kudorora, linazidi kuyumba. Duniani kote linayumba kwa sababu haliendeshwi na neno, na neno ni msingi wetu. Msingi sio propaganda, maneno. Unajua kuna maneno, hayo ni maneno ya watu, wala hayawezi kukusaidia, lakini ninachozungumzia ni neno la Mungu. Ukiangalia kwamba kwa nini ni hivyo, Biblia inasema ile Zaburi 119, labda tuangalie hapo Zaburi 119, Zaburi 119 na ule mstari 119, Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi, Zaburi 119 na ule mstari wa 11, neno linasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo unapolisoma neno linakaa ndani yako, linaleta matokeo mengi. Kwa kuwa ukai miguuni pa Yesu Kristo, umejikuta tu unadondoka, umejikuta unaanguka, umejikuta unafanya maamuzi yasiyo mazuri, unajikuta. Ndio maana unaweza kushangaa Mkristo, unashangaa Mkristo fulani. Nimesoma mwinjilisti juzi, mwinjilisti wa kanisa moja hapa Tanzania, ana miaka sijui ngapi, amembaka mtoto wa mwaka mmoja. Roho Mtakatifu hakuwemo ndani yake kumuonya na kumkemea. Lakini neno la Mungu linapokaa ndani ya mtu lina matokeo, maana ndiyo taa ya miguu yetu. Hilo neno litakuelekeza wapi pa kupita, ni namna gani upigane, ni namna gani uweze kujibu, ni namna gani uweze kushindana na hata nguvu ambazo zinakuja. Uko ofisini kwako, watu wanakupiga vita, bosi wako anakusumbua, lakini hujui namna utakavyoweza kukabiliana na mazingira hayo. Lakini neno la Mungu linapokaa ndani yako, huko ndiko kukaa kwa, yaani umelipata kwa KUKAA miguuni pa Yesu, litakupa matokeo, namna ya kuishi na watu, namna ya kuishi hata na adui yako unayemwona kabisa kwamba huyu ni adui yangu. Neno la Mungu litakufundisha. Neno la Mungu litakufundisha hata namna ya kukaa na mume wako ambaye amekuwa ni tatizo. Neno la Mungu litakusaidia, maana limejaa ndani yako, litakupa matokeo. Namna ya kukaa na mke wako ambaye anakusumbua, namna ya kuweza kuwasaidia watoto wako ambao wameharibika, namna ya kufanya biashara zako zinazodidimia ziinuke. Unaweza ukashangaa, unaona biashara zinaharibika, zinaenda vibaya, ukaona mbona, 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 unakosa matumaini. Lakini ungelisoma neno la Mungu ungejua mwenye haki hata kama akididimia kwenye biashara zake mara ya sita, mara ya saba angeinuka. Kwa hiyo neno lingelikutia nguvu, lingelikufanya usonge mbele. Kwa hiyo jambo la kwanza kukaa miguuni pa Yesu ni kusoma neno la Mungu. Tenga muda wa kupata maelekezo. Tenga muda wa kulitafakari neno la Mungu. Watu wengi wametengeneza namna ya kuweza, hata kama yuko busy kiasi gani, mwingine ameseti kwenye simu yake, kila siku anakuwa amepewa maandiko yake, anapewa maandiko, anayasoma, anaondoka. Kila siku ile memory verses. Kuna mtu mmoja yuko DRC Congo, yeye kila siku sasa kama imefika miaka 4, kila siku ikifika saa 11 si nafikia ameseti simu yake, ananirushia ujumbe kila siku kama miaka 4. Kwa hiyo akirusha, mimi napitia yale maandiko, ingawa nina muda wa kusoma. Hebu tumia namna ya kuweza kusoma neno. Wa Thesalonike ya kwanza ile sura ya 2 na ule mstari wa 13, neno la Mungu linasema hivi: kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe wa Mungu mlilolisikia kwetu, naona mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kwa neno, si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu. Ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mlioamua. Kwa hiyo hapa mtumishi wa Mungu anarejea kwamba walipolisikia neno la Mungu, wala sio neno la wanadamu, walilipokea ndani ya mioyo yao, limeleta matokeo. Ndio maana unaweza kwenda hata kanisani unaona haya ni maneno ya mchungaji, kumbe huwezi kujua kwamba Mungu pia huwa anatoa maelekezo kwa watumishi wa Mungu. Na yale maneno kama tunavyosoma katika Ibrania, nitakusomea ile sura ya 4, neno la Mungu lina kazi fulani.
Kwa hiyo linapotamkwa mahali popote unaweza kusema au pengine mchungaji ameambiwa, pengine nini na nini. Ni kwa sababu umeshakufa kiroho, umeshakufa kiroho. Lakini kwa mtu ambaye anajua neno la Mungu lina kazi ipi, analitendea kazi. Unaliona si kama neno la mwanadamu, ni neno la Mungu. Tukisoma katika kitabu kile cha Ebrania ile sura ya 4, tusogee pale mbele katika Ebrania ile sura ya 4 na ule mstari wa 12. Neno la Mungu linasema hivi: maana neno la Mungu li hai. Kwa hiyo unapolisoma neno la Mungu linaingiza uhai ndani yako, linafanya maisha yako ya kiroho yawe hai, linafanya hata uhai ndani ya biashara zako, linafanya uhai hata kwenye mahusiano yako, uhai hata kwenye huduma yako. Watu wengi wamelizoea, wanaliona mimi nimeshasoma neno. No, kila unaposoma Bwana anakupa ujumbe mpya. Mfano katika neno hili hili mwingine anaweza akahubiri tofauti, mwingine akafundisha tofauti, kwa sababu neno lililo hai Mungu anakuwa ameliandaa kwa ajili ya mtu katika kipindi fulani. Kwa hiyo anasema neno la Mungu kwanza li hai. Kama tunavyoamini neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Katika kitabu cha Yohana ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo Yesu ni uhai. Kwa hiyo unaposoma neno la Mungu unaingiza uhai ndani yako. Unapokaa miguuni pa Yesu na unasikiliza maneno yake unapata uhai. Anasema tena lina nguvu, lakini anasema lina ukali kuliko upanga wao ukatao kuwili, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa hiyo unaweza ukaona, mtu wa Mungu, unaweza ukaona kazi ya neno ni ipi. Unaweza ukalisoma neno likakuchonga mwenyewe, likakutengeneza mwenyewe, likaanza kukukemea ukiwa mwenyewe chumbani unatafakari. Kwa nakushauri kwamba tamani kukaa miguuni pa Yesu. Lakini nambari 2, kupiga magoti na kuomba, huko ni kukaa miguuni pa Yesu Kristo. Watu wengi hatuna, mimi huwa nawashauri na wafundisha watu, ni sawa, unaweza kuwa unaomba unatembea tembea, unaweza kuwa unaomba unatembea tembea, lakini Mungu anataka upige magoti. Unapopiga magoti unaonyesha hali ya kushuka miguuni pake kwa unyenyekevu. Hii hali haipo. Unaweza ukashangaa hata mtu akiwa chumbani kwake yeye anasimama na kuzunguka, which is not, sio dhambi, lakini kwa nini usipige magoti? Oh, nikipiga magoti nitalala. Maana yake hauko serious, hauja concentrate na kile ambacho kiko mbele yako. Mfano tu mdogo tu, kiongozi wa nchi yetu au rais wako anasema kwamba okay, njoo tuongee. Unaanza kuongea naye, alafu wewe unaanza kulala. Ni kitu cha ajabu. Watu wanapiga magoti, analala. Lakini ukianza mpira hawezi kulala. Kama ni Simba na Yanga, dakika 90, sio dakika 90 peke yake, mpaka na zile za off time, half time na nini, na unaangalia mtu anakaa zaidi ya masaa mawili na zaidi, yuko lakini halali. Haya, Manchester inacheza na sijui na Arsenal, yuko pale over 2 hours lakini halali. Anapoenda kuongea na bosi wake, Mungu wake, analala. Ujue huyo ni adui shetani. Hapendi huyo mtu atamke neno ili yule Mungu anayekusikiliza ambaye uko miguuni pake akusikilize na achukue mahitaji yako. Anakuzuia. Kwa hiyo hii ni hali ambayo imelivamia kanisa. Ndio maana unaweza ukaona watu nyakati za leo hata kuomba haombi, akiwa na shida yoyote anakimbilia kwa mtumishi, nabii naomba uniombee, mtumishi wa Mungu niombee. Yeye hawezi. Kwa huo ni udhaifu, na shetani ni kiumbe chenye kujua na chenye kutembea kwenye malengo. Kinakujua una uwezo gani, una nguvu gani, una hazina gani ya neno la Mungu ndani yako, na anakujua. Ndio maana anapokuja kwako imekuwa ni rahisi kabisa kukuangusha. Ni kwa sababu umechagua kuhangaika na mambo mengine, umeyapa nafasi, hujampa nafasi ya kutosha Mungu wako. Na ujue kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Anatamani intimacy, anatamani mahusiano, anatamani kukaa na wewe, anatamani akuulize swali, unaendeleaje kazini kwako?
Biashara inaendaje? Ndoa yako inafanyaje? Watoto wako wakoje? Na wewe uwe na nafasi. Ndio maana anasema njoni tusemezane. Bwana anaposema njoni tusemezane, unasema na yeye anasema, unamweleza mme wangu ananipiga, watoto wangu wameharibika, ofisini kwangu wananionea, wananifukuza, nikifika jamii yangu nikifika wanasimama wanaondoka, kwenye vikao nikinyosha mkono kwa sababu sina kazi wananikataa, wananiona mimi sina faida kwa sababu sina fedha. Unamweleza njoo tusemezane. Usipokuwa na muda wa kukaa miguuni pa Yesu kusemezana na Bwana, how comes? Haiwezekani. Ndio maana unashangaa watu wengi wameona Mungu hajibu, wamefikiri kwamba Mungu hajibu. Ndio maana unashangaa Mkristo kabisa na anamjua Mungu anaenda kwa waganga wa kienyeji. Mkristo badala ya kupiga magoti na kumlilia Mungu anatembea na mafuta, anatembea na machupa mpaka na mamifagio manini. Unaona, huku ni kuchanganyikiwa, ni kutomjua Mungu. Ukimjua Mungu, Biblia inavyozungumza, ukiifuata, hayo ndio maelekezo ya Mungu. Na kusihi kwa jina la Yesu, hebu geuka haraka, geuka. Shetani anakutafuta sana, anatafuta zile nafasi ambazo wewe ni weak, ni dhaifu, pale pale akuweze. Na ndio maana nimekuja mbele zako mtumishi wa Mungu, nikuletee neno la Mungu ambalo linaweza likakusaidia, linaweza kukusaidia. Maana watu wengi wanaweza kuwa wanasema, oh, sijui ngoja nifanye hivi, ngoja nifanye hivi, ngoja nifanye hivi. Zote hizo idea zimekusaidia? Hazijakusaidia. Hayo mawazo unayoyawaza yamekusaidia? Mungu naye kwa sababu amekuona unazitegemea akili zako, na Biblia inasema usizitegemea akili zako. Anajua unategemea fedha ulizonazo, anajua unategemea elimu ulionayo, nafasi ulionayo katika biashara na kazi zako. Mungu amekaa pembeni. Kwa kuwa amekaa pembeni, anakuacha uhangaike kama alivyokuwa akihangaika yule dada mtu. Mwisho umefail, mwisho umeharibikiwa. Mahubiri yangu, mafundisho yangu leo ni kukusaidia wewe. Hebu chagua kukaa miguuni pa Yesu. Chagua, na kusihi kwa jina la Yesu. Chagua, kuna faida nyingi. Kwa hiyo la pili nimesema ni kupiga magoti na kuomba. Hebu tuangalie katika kile kitabu cha Luka Mtakatifu, ile Luka Mtakatifu ile sura ya 2 na mstari wa 37 inasemaje? Inasema hivi, nitasoma kwa jina la Yesu. Inasema, naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Unamwona huyu mjane alichagua kukaa miguuni kwa Yesu katika maisha yake. Mimi huwa naangalia, unaweza ukatembea katika misikiti ya Waislamu ndugu zetu, unaona ukipita kwenye baraza mtu amelala pale barazani. Huyo yamkini amelala pale, anaepuka mambo mengi yale mitaani, lakini pia ili wakati wa kusali aingie haraka kusali. Sisi unakuta sio kwamba una kazi, huna kazi, lakini umechagua kwenda kucheza bao, kwenda kucheza pool, umeenda kucheza karata. Kwa nini usiende kanisani kwako ukalala hata kwenye baraza, ukakaa pale, ukae tu kwenye yale mazingira ya kanisani, ili Mungu anapotembelea akukute na wewe umelala mahali pale. Yamkini atakuuliza kama yule ambaye alikuwa amekaa ni kiwete miaka 38, atamuuliza unataka nikufanyie nini? Mimi nimekaa hapa miaka 30, anaposhuka malaika vile na vile. Lakini pia ukilala na kuwa around the church, unaweza kujikuta wakati wa ibada umo unapunguza ushetani mwingi. Punguza ushetani unaokuzunguka, maana shetani anatengeneza mazingira mengi ya kukuvuta ukae mbali na Mungu. Anakushawishije? Huna kazi, Mungu wako ni mbaya. Angalia wengine wamepewa kazi, wengine wana biashara nzuri, wengine wana good family. Angalia wewe. Oh, sasa ngoja niende hivi barazani. Unaenda kule unapoteza muda, unacheza karata, unacheza kubeti, unacheza nini, unapoteza muda wako huko, kwa sababu kuna watu ambao hawana Mungu wengi, nao ni watu ambao wameenda kule kupoteza muda. Utashangaa imani huwa inakuja kwa njia ya kusikia. Kila kinachosemwa kule kisicho kizuri kinaingia ndani ya moyo wako, kinaanza kazi. Mwisho unajikuta huendi kwenye makutano ya Mungu, uko kwenye karata, uko kwenye bao, uko kwenye nini, vitu ambavyo ni kweli vinakupotezea muda wako.
Lakini zaidi ya yote, angalia kwa ndugu zetu, ikifika wakati wa kusali, anafunga shughuli zake, anakwenda, ana balance, na akiwa kazini anafanya kazi kweli kweli. Mungu anakutaka ufanye kazi kwa bidii na utafanikiwa. Ndio maana anamtamka mtu mvivu hatafanikiwa, lakini mtu mwenye bidii atafanikiwa kwa namna, atakaa na wakuu, atafanya hivi. Na ndivyo ninavyosema, wakati wa kufanya kazi, fanya kazi kwa bidii, lakini wakati wa Bwana mpe Bwana nafasi yake, maana Bwana anataka mahusiano, Bwana anataka akupe maelekezo. Kuna mambo ambayo sisi wanadamu tumenyimwa kujua kesho yetu ikoje. Kuna jambo ambalo litafanyika kesho ulijui. Kwa kukaa miguuni pa Yesu, Bwana atakufunulia kesho kuna kitu gani. Bwana atakuelekeza kuna kitu gani. Sasa wengi wameshindwa kupiga magoti, wengi wameshindwa kutoa muda wao kumlilia Mungu, kumtafuta Mungu kwa machozi, wameshindwa, na unajikuta Mungu naye anakaa mbali. Ndio maana unaweza kuona matendo ya Mungu hayapo kama nyakati za nyuma, kwa sababu hakuna watu ambao walikuwa committed, ambao sasa hivi hakuna watu ambao wako very committed kama huyu mama mjane ambaye ametamkwa hapa. Sikwambii kwamba uhame nyumbani kwako uje ukakae kanisani kwako, sikwambii, lakini naangalia ile commitment ambayo huyu mwanamke mjane alifanya. Anasema naye ni mjane wa miaka 84, ni mtu mzima sana. Anasema haondoki katika hekalu, yuko around na kanisa, around na Mungu, yuko uweponi all the time. Unaweza ukawa kwenye biashara lakini unakaa uweponi. Kuna mwingine nilishangaa, nilienda kwenye duka lake hapa Mwanza. Nilipofika kwenye duka la nguo nikamkuta hana wateja, lakini niliposogea pale kwenye kaunta yake nikamkuta huku kule amekaa anasoma Biblia. Nilishangaa, katika watu wengi nilishangaa sana. Nikamuona tena ni mwanaume amekaa kwenye duka lakini anasoma Biblia. Na huo ndio kukaa uweponi mwa Bwana. Unaweza ukawa ukipata ka break, hebu msikilize Mungu, hebu mfikirie Mungu. Nilikuwa nchi ya Israel. Nilipokuwa nchi ya Israel pale Jerusalem, nikiwa ndani ya basi, nikaangalia kwenye traffic lights, nikamuona mtu mmoja yuko kwenye baiskeli kwenye taa nyekundu. Taa nyekundu zimesimama, Myahudi anafungua mfuko, anatoa Biblia au Torati, anasoma huko anasubiri traffic lights. Nilikuwa DRC Congo, nikapita mahali namkuta kijana ana brush viatu. Sasa eneo lile anafanyia kazi ya brushing na kushona viatu. Wakati ambapo hana wateja, anashika gitaa, anaanza kupiga nyimbo za kanisani. Unaona? Hebu tafuta means yoyote ya kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Anasema haondoki katika hekalu. Na unajua hekalu ni heikel. Heikel maana yake ni mahali pa Mungu na mwanadamu kukutana. Hebu tamani kuwa kwenye maeneo ambayo unaweza ukakutana na Mungu wakati wowote. Anasema yeye usiku na mchana huabudu na kufunga na kuomba. Lakini hilo la kwanza. La pili, anasema katika Mathayo 17 mstari wa 21, anasema namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Nyakati za leo kuna watu wengine mpaka wanatamka kwamba hakuna haja ya kufunga, hakuna haja ya kumlilia Mungu, hakuna haja, tuko kwenye harusi, bwana harusi tunaye, there is no need ya lakini neno la Mungu ndivyo linavyosema, hatustahili kwenda kinyume, maana hii ndio dira yetu, ndio maelekezo yetu. Anasema hivi mstari wa 21, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kuomba. Kwa kuwa hatujatenga muda wa kukaa kwenye magoti, mambo yamekuwa ni magumu. Nafikiri hata wewe unanisikia, mambo ni magumu kwenye ndoa yako, mambo ni magumu kwa watoto wako, kwa sababu huna nguvu ya kupambana na vitu vinavyokuja kukushambulia. Tazama, shetani amepata nafasi mpaka kwenye ofisi yako. Misukosuko yote ulionayo ni kwa sababu umeachia nafasi, shetani amepata nguvu. Unapoacha kuomba, unampa nafasi nguvu, unampa shetani nguvu, unampa nafasi shetani aingie. Unapoacha kusoma neno, unampa shetani akufundishe neno lake. Unapoacha kukaa magotini na kuconcentrate mambo ya Mungu, unampa nafasi shetani akupe. Angalia hata Daudi. Daudi badala ya kwenda vitani kwenye mapambano, Yeye akabaki nyumbani. Shetani akampa nafasi, shetani akampa nafasi, shetani akamjaribu, shetani akamshinda. Hebu tuangalie ni kwa kiasi kipi, mtu wa Mungu naye niangalie, ni kwa kiasi kipi umechagua kukaa miguuni pa Yesu. Kama Yesu ndiye chemichemi ya baraka zetu, anasema mti unaopandwa kando ya mto, kando ya kijito haukauki. Kama umejipanda wewe kando kando ya kijito ambacho ni Yesu Kristo, kama ukipanda biashara zako kando ya kijito, kando ya mto ambao ni Yesu Kristo, kama ukipanda maisha, kila kitu ulicho nacho pembeni mwa Yesu, biashara yako haitakauka, biashara yako haitaharibika, ndoa yako haitaharibika, mambo yako hayataenda vibaya, kwa sababu kuna maji yatakayokilisha kila ambacho unacho, yatailisha nyumba yako. Kuna uzima utatoka kwenye mto utaingia ndani. Tamani kukaa miguuni pa Yesu.